Hai, naitwa Boss Queen. Kama kawaida yangu, sina ugaigai. Leo nina mada ya wanawake, kuanzia mabinti, wamama mpaka wazee. Jamani, wanawake usafi, wanawake usafi, wanawake tumekisiri. Ukikaa chini ukiinuka mwenzio pua kaiweka juu, eh? Ukikaa ukiinuka puya puya. Wanawake unaenda kuoga, basi oga, mtoto wa kike oga mwili wako, hakikisha huko chini umejisafisha. Lakini mtoto wa kike unaenda kuoga pue pue umetoka, eh? Wanawake ndio unakuta ukishaenda kwa mkaka huko, basi akikuingilia we chumba kizima harufu yako tu, eh? Maisha gani hayo mnaoishi huko? Badilikeni jamani, usafi muhimu, usafi wa mwili wako. Anza na usafi wa kwapa basi, eh? Binti unamkuta kwapa ndio umesimama kwenye daladala tena kainua kwapa alitamaniki huko chini ya kutamaniki. Kwanza mwanamke usipojistiri huko chini unatoa harufu, kabla hata kujisafisha kwenda kunawa sijui na maji na sabuni sijui na nini. Kwanza jistiri, jisafishe. Vya kujistiri vipo mpaka shilingi 100 madukani, lakini watoto wa kike hamshtuki. Yaani wewe mpaka ukiona sasa yamegeuka huko yamekuwa mpaka ya njano, ndo unakumbuka wewe kwenda kununua kiwembe ujistiri. Basi sawa, umeyafuga. Je, usafi unao? Unaoga, unapasugua pakatakata? Hakuna. Mimi na mkosi mimi hivi, hakuna mkosi dada, usafi, eh? Badilikeni wanawake, chupi mtu kuanzia asubuhi mpaka usiku anayo hiyo hiyo. Saizi tena wanawake na ya mambo ya mikopo, sio vikoba, sijui kausha damu. Basi mtu akiamka asubuhi alivyovaa ile chupi hatamaniki tena mpaka usiku anarudi nyumbani kwake, chupi hiyo hiyo moja. Wanawake sio maisha, badilikeni, tubadilike. Mikosi mingine hiyo inaanzia tangu asubuhi. Umeenda kukojoa, basi umeenda kukojoa, beba kopo lako la maji, sio kopo, beba hata ndoo. Hakikisha umenawa, umechukua kitambaa chako, umejipangusa, vaa chupi yako. Ukimwona mama fulani anaenda chooni kabeba maji yamejaa ndoo au nusu ndoo, ujue basi anaenda kupata haja kubwa. Haja ndogo, mtu kakojoa chwa kapita. Eh? Kikopo hakieleweki anachobebea maji, kikopo kiporobo tu. Ah, ngoja nikakojoe. Jamani, wanawake, usafi. Ukiacha usafi wa mwili wako, usafi wa nguo unazovaa. Taiti ya mtoto wa kike haieleweki, chupi ya mtoto wa kike mgong'ono, utasema ina mwaka, saa zingine na wiki. Watoto wa kike, sidiria anayovaa mtoto wa kike unatakiwa uwe na sidiria hata 20 30 ndani kwako, eh? Chupi kuwa na dazeni na madazeni. Sidiria mtoto wa kike akiivua ina alama, sijui ndo anapaka Carolight, sijui anapaka losheni gani, basi akivua ile sidiria haieleweki, imekuwa ng'ang'ano nyeusi ya njano, nyingine ndio badilika rangi, kama ilikuwa nyeupe imekuwa ya brown. Taiti anayoivaa ndani balaa, eh? Kuvaa nguo nzuri, kuvaa taiti nzuri, basi ukijua leo labda unaenda kwenye shughuli, ndio unataka wewe uvae taiti nzuri, uvae chupi nzuri. Jamani, maisha yako hivyo, maisha ya kubadilika, maisha mtoto wa kike usafi. Basi ukiacha usafi wa chupi na taiti na sidiria, unavyoamka asubuhi, sio kusema saizi nimeamka kutoka kitandani, cha kwanza kabla hujafanya kitu chochote, weka maji yako, sabuni yako, dawa yako ya meno na mswaki wako, nenda chooni, oga. Mtoto wa kike, piga mswaki, ndo urudi uje ufanye shughuli zako zingine. Meno yana uyegi, meno meusi, meno ya njano, nakwambia yani balaa balaa, eh? Unataka kumbusu mumeo ndo kashauri huko tena, unataka kujifanya una mahaba mahaba, unayajua wewe. Mwanaume mdomo anauweka pembeni, oh, mume wangu sijui hivi, kumbe anakuogopa. Mdomo una uyegi hatari. Jamani, wanawake, utakuta mwanamke mwingine nje ng'ali ng'ali, mguu unawaka mama, nguo inawaka, unywele huu huku, nenda ndani kwake. Wanawake bado mna mapungufu mengi, ukubali ukatae. Mwanamke katengeneza kucha hizi, ingia kwenye chumba chake, neti tangu alivyoinunua alivyoitundika pale juu haijawahi kufuliwa na miezi 6. Ukiacha neti hizo panzia sasa Ehe. Panzia nakwambia tangu alivyozikopa sijui kwa Muha kaziweka dirishani, sio wa kufua panzia mtoto wa kike, sio wa kufua neti. Neti ina mpaka inaweka ukungu mpaka inatandabui wanatanda juu.
Watoto wa kike badilikeni. Panzia mpaka inakuwa yani inanata ukiishika, lakini ipo tu. Lakini mtu anaoga maji anapaka losheni anang'aa ng'ali ng'ali, hashtuki wala nini. Kweli, ingia kwenye hilo shuka sasa. Ana shuka moja, hilo shuka ndo atake kujistiri mchana akitandika, usiku analolalia halieleweki. Hakuna mchana hakuna usiku. Mtoto wa kike inatakiwa kitandani kwako uwe na shuka za kueleweka. Tandika shuka mchana nzuri, na usiku muda wa kulala lala na shuka zako nzuri. Wanawake, mito tangu alivyoinunua kwa baba bebu auza mito, ulivyokuwa pale kitandani, basi wanavyoulalia ndio salamu aleikum aleikum salam. Jamani, badilikeni wanawake, badilikeni na chumbani huko chini ya uvungu hakutamaniki. Uvungu haueleweki, ukiinama uko chini ya uvungu, ukiinuka mafua. Chumba kitamaniki. Angalia hiyo enga, mwingine ndo kajaliwa tena anaenga yake ya viatu yuko pale, enga imejaa vumbi, hivyo viatu sijui tangu avifute mwaka 47, kiatu kinakumbuka wakati anataka kwenda kukivaa ndo anakumbuka kiatu kukifuta. Wanawake, usafi. Nasema na nyinyi wa mama wa dada, usafi ndani. Ukiacha usafi wa mwili na ndani kwako, je, kukoje? Kunaridhisha? Chumba ndo akieleweki, shuka hazieleweki, folonya hazieleweki, panzia hazieleweki, wala mito haieleweki. Angalia hizo tandabui huko juu jamani, tandabui wakizidi ndani mikosi, tandabui wakizidi ndani nuksi, mabalaa. Pesa hupati, makelele kila siku, amani ndani ya nyumba hakuna. Tandabui wanafunga milango yote ya riziki. Tandabui, mtoto wa kike safisha. Ukiacha hivyo sasa, uje kwenye hivyo vyombo. Saa zingine mtu ana kabati lake zuri la vyombo, vyombo vinanuka kama vya panya. Ndio shafika mgeni tena, naomba maji. Hiyo glasi unayoletewa alinywea usiku jana, sijui wamekula samaki, basi lile shombo la samaki lote limejaa kwenye glasi. Vyombo havieleweki, vyombo vyeusi, glasi ndani ina ukoko, jagi ile unalowekewa maji halieleweki. Nenda kwenye sufuria sasa, mtoto wa kike, sugua sufuria zako zing'ae. Usafi wa mtoto wa kike uzingatie vyombo vyako kwanza. Kupika unajisikia raha kama vyombo vyako visafi. Kaja mgeni kumtengea chakula unajisikia raha kama vyombo vyako visafi. Lakini mwanamke hajaoshi vyombo siku mbili, beseni la vyombo ndo lishakaa uani, kasuuza sufuria tupike, kasuuza bakuli tumweke baba chakula. Wanawake badilikeni. Ukiamka asubuhi, chukua beseni lako la vyombo, fua, osha vyombo vizuri, sugua sufuria zako zing'ae, eh? Sugua vikombe vyako ving'ae, hata kama una vyombo vingi, lakini umaridadi huficha umasikini. Wanawake mmekuwa wavivu. Ukiamka asubuhi wewe uko bize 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 bize, ubize wenyewe hakuna. Mwingine akiamka asubuhi uko bize kuangalia movie, anategemea vyombo aoshewe na mtoto. Basi nguo sasa za kufua. Mwanamke dela umelinunua juzi, baada ya wiki halieleweki. Dela ukiangalia shingo nakwambia dela michirizi, utasema si unanyonyesha, sijui unatoka na udenda. Nguo zako mwenyewe tu kuzifua zikang'aa unashindwa, nguo hazieleweki. Wanawake, usafi jamani, usafi. Fua nguo yako itakate, ianike, we mwenyewe kuivaa unajisikia raha. Lakini nguo ukinunua leo ukija kuiona baada ya mwezi tambalala deki, wakati kuna watu wana nguo na miaka nayo 10 nyuma, mpaka leo hii akivaa inaonekana mpya. Wewe nguo umenunua juzi, sijui kijola sijui nini, baada ya wiki akieleweki. Wanawake, usafi, zingatia usafi wa kila kitu, sio maridadi nje kwenye mashughuli unaonekana umevaa wigi la 40,000 50,000, ndani kwako ukiingia kueleweki, uchafu uchafu, vumbi vumbi, pakukanyaga hakuna. Jamani, hayo sio maisha mnayoishi kwa majumbani kwenu, sio maisha mnayoishi huko majumbani kwenu. Badilikeni, badilikeni hasa. Mtu ndani kwake kahamia nyumba ina tiles nzuri, lakini baada ya kukaa yeye miezi 6 ukiangalia ile tiles haieleweki, haitamaniki, hujui kudeki ndani kwako. Wewe ukiamka umepitisha fagio tu piu piu, huyo umetoka. Umepitisha fagio kama ndio usijui una mwanao nyumbani, Fatuma kafagie, kafagie, ameingia kulala.
Jamani, deki ndani kwako kupendeze, deki ndani kwako hata mara tatu, nahakikisha haya maji nayodekia simenti inateleza, kama ni tiles inateleza. Usafi una baraka ndani ya nyumba, usafi una riziki jamani. Usafi ndio kila kitu. Hata kama umeamka una kitu, lakini ndani kwako kusafi kunavutia, mwenyewe utajihisi una faraja. Kama mwenye kunielewa kanielewa. Dada yenu hapa Boss Queen.